Ni takribani miezi 6 imepita tangu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA itangaze kuzisajili rasmi Online TV kuwa katika mfumo rasmi wa upashanaji habari na kutambulika rasmi na serikali kwa kukata leseni. Kitendo hiki cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kilikuwa na nia njema kama wasimamizi wa maudhui ili kuweka nidhamu ya upashanaji wa habari kwa kufuata weledi na maadili ya taaluma ya waandishi wa habari. Hata hivyo, bado kumekuwa na wimbi kubwa la wapashaji habari mitandaoni ambao bado hawako katika mfumo rasmi ulioandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo imeibua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wanahabari na wamiliki wa mitandao ya kijamii nchini. MbeyaYetuOnlineTV, moja ya mitandao ya mwanzo kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kukabidhiwa leseni na mamlaka hiyo, imefanya mahojiano na baadhi ya waandishi na watumiaji wa mitandao ya kijamii na haya ndiyo maoni yao.
Mimi naitwa Arubu Abduli, ni mmiliki wa Arubu TV Online. Kubwa katika semina hii hapa tumeweza kuzungumzia kuomba kwanza udhibiti wa maudhui ambayo tunaanza, kwa sababu sisi tumehangaika kwenye swala zima la usajili wa kimitandao na tumelifanikisha hilo, na tukawa tunasubiri sasa hizi sheria walizokuwa wamesema wataanza kudhibiti, lakini tunaona sasa hivi mwanzo mpaka mwisho mitandao imekuwa ni mingi, inakuwa inarusha habari tofauti tofauti. Lakini sisi tunachokilalamikia kwa TCRA, na ili pengine limfikie sasa mkurugenzi mkuu wa TCRA kama anapata kutuona kwa wakati huu hapa, kubwa zaidi, hebu watukazie kama walivyokaza mwanzo kutoa sheria, na lakini tuone sasa huu utaratibu uliokuwa unasema kuna watu wanakamatwa wanawaweka ndani, tuanze kuona, kwa sababu mitandao hii imekuwa ni kero. Sisi sasa hivi hapa tunalipia mapato. Mapato tunalipa, lakini gharama za kuendesha mitandao ni gharama kubwa, lakini si mtu mmoja mmoja eti kwamba anaweza akawa anafanya hii kazi. Tunakuwa ni timu. Sasa hii timu unahitaji kuwalipa watu, unahitaji siku fulani, lakini mwingine anakuja anarusha tu habari anavyojisikia, kwa sababu hana madhara yoyote. Kwanza alipii mapato, alipii TCRA. Sasa mimi sijui, ninachokiona ombi langu kubwa kwa mamlaka husika, hasa mkurugenzi mkuu, kama unatusikia hili, tunaomba utufanyie kazi tena kwa haraka, kwa sababu sisi tulipopewa taratibu hizi tulizifanya kwa haraka sana.
Ni kwamba sasa TCRA wanatakiwa kuanza kuwa na udhibiti au kuanza kuchukua hatua kwa wale ambao wanaendelea kutoa maudhui mitandaoni ambao hawajasajiliwa, kwa sababu sheria inamtaka kila anayetoa maudhui mtandaoni awe amesajiliwa. Lakini tunaona kuna watu bado wamekuwa wanaendelea kutoa maudhui wakati hawajasajiliwa. Hii inatoa nafasi finyu kwa wale waliosajiliwa kutumia hii nafasi kujitangaza, lakini pia hao wengine wanalipa kodi ya serikali, na walipotangaza wajisajili walifanya jitihada zote za kujisajili wakitegemea kwamba wasiojisajili wasifanye shughuli za mitandaoni. Sasa tunapoona watu wanaendelea kufanya shughuli mitandaoni tunasema sio fair.
Kwa majina naitwa Messi Mbotela, ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru. Natangaza redio ya Messi FM Radio iliyoko wilayani Tunduru. Semina ya leo ya waandishi wa habari ni mzuri, tumeifurahia kwa sababu tumejifunza matumizi ya mtandao, na pia sisi tutakuwa wawakilishi wazuri kwa ndugu zetu ambao wako mkoani na wako wilayani, jinsi ya matumizi ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube.
Okay, naitwa Yona Mgaya, mtangazaji kutoka Adonai FM Radio. Tulikuwa na kikao hapa kilichokuwa kinahusiana na kutukumbushia sisi kama waandishi wa habari kuhusiana na maudhui ya kila siku. Lakini kumekuwa na changamoto, kuna sheria ambazo zinatufunga sisi waandishi wa habari kuhusiana na utoaji wa habari, lakini bado imekuwa shida kubwa sana. Saizi kila naye mwenye smartphone, mwananchi wa kawaida ni mtoaji wa habari. Kuna ajali imetokea, anapiga picha, anatoa mtandaoni, kwa anaonekana na yeye ni mwandishi. Kwa kimekuwa ni shida sana.
Mhandisi Lilian Mwangoka, mkuu wa TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na Tadayo Ringo, kaimu mkuu wa kitengo wa bidhaa za mawasiliano, wanapigilia msumari na kutoa onyo dhidi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao bado hawajakata leseni.
Lakini kitu kikubwa ambacho nilichotaka kusema na kutoa kama onyo kwa wale ambao wanaingia kwenye mitandao bila leseni, naomba hiyo iwe mwisho, kwa sababu Mamlaka ya Mawasiliano imewapa muda kwamba unaweza ukaomba leseni ili uweze kuingiza mitandao yako kwa halali. Lakini sasa wao wamekuwa kama wabishi, bado wanaendelea na leseni hawana, na tunawaona mtandaoni. Kwa hiyo ujue utachukuliwa sheria kama kosa lingine lolote, kwa sababu unaenda kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo kuanzia sasa nawatangazia na nawajua wote wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwamba yoyote anaingia kwenye mtandao bila leseni, na nazungumzia watu wa huduma wanaoingia YouTube, Wanaoingia kwenye, wanaotoa clips zao hata kwenye Facebook kwa njia ya kutangaza, natoa onyo kwamba ni mwisho na nisiwaone tena kwenye mtandao. Kitakachofuata ni sheria, utakuta vyombo vya sheria vinakufuatilia.
Naitwa Tadayo Ringo. Mimi ni kaimu mkuu wa kitengo kinachoshughulikia huduma na bidhaa za mawasiliano, hasa hasa kwenye kuangalia maslahi ya watumiaji. Lakini katika kazi tunayofanya pia tunafuatilia mienendo ya maudhui katika redio, televisheni pamoja na zile ambazo zinarushwa kwenye internet, maana YouTube, online TV na online radio. Tunaendelea kusisitiza wananchi watumie, wawe na tumia habari kutoka kwenye vituo ambavyo vimesajiliwa na kupata leseni kama Mbeya Online, Mbeya TV Online na vituo vingine. Lakini cha muhimu hapa tunasisitiza kwamba wale ambao hawatumii, wanarusha bila kufuata utaratibu wajirasimishe. Ni kosa la jinai kutuma taarifa, kufanya utangazaji kwa online au kwa njia nyingine yoyote bila kuwa na leseni ya mamlaka ya mawasiliano. Tunaendelea kusisitiza kwamba pale ambapo tutabaini basi hatua za kisheria zitatumika, zitafuata na sheria itafuata mkondo wake.
Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.